Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ndugu mtazamaji wa DCTV, katika kipindi cha Mzizi wa Maarifa uko nami Deli Muyenga, lakini kwa siku ya leo nina mgeni wangu muhimu sana ambaye namleta kwenu watazamaji na wapendwa wa DCTV. Nataka aweze kujitambulisha mwenyewe ili uweze kumjua kiurefu zaidi. Karibu ndugu.
Kutenda makosa kwa maneno, kwa tembea zetu Bwana, kwa kauli, kwa macho, tumekwenda kutenda mengi ambayo yameenenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Basi wote tunaendelea kualika damu yako ikiendelea kutuosha na kututakasa, damu yako ikiendelea kutufanya upya Bwana, ili mkutano ambao tumekwenda kufanya mahali hapa Yesu Kristo uweze kuwa pamoja nasi, uweze kujumuika pamoja nasi, na kila ambacho tutakwenda kukitamka mahali hapa Yesu Mwenyezi Mungu basi kiweze kutokana na wewe. Tunaendelea kuvunja na kuharibu kila aina ya mipango ya kishetani itakayoinuka kwa ajili ya kutaka kuleta vurugu wala kutaka kuleta Bwana kutokuelewana kwa ajili ya kile Bwana ambacho tumekiandaa hapa kwa ajili ya utukufu wako. Basi Mwenyezi Mungu endelea kuonekana, endelea kudhihirika katika kipindi hiki, ila Bwana, ili Bwana kila atomu utakwenda kutembelea iweze kutokana na wewe Bwana. Asante Yesu, kwa maana Yesu Kristo wewe ni mwenye nguvu na pia wewe ni mweza wa yote Bwana. Hakuna ambalo unaweza kushindwa kulitenda Bwana. Ndio maana tumeanguka mbele zako tukihitaji Bwana mkono wako wa kimungu ukwende kutuonekania na usikwende kutupungukia. Ni kupitia jina la Yesu Kristo ule mwamba na mwokozi wa maisha yetu kila kuomba na kuamini. Amen. Nafasi hii na pia nasema asante kwa maana hichi kitu ambacho kimekwenda kutokea leo ni Bwana mwenyewe ambaye amekiandaa. Na mimi naitwa mtumishi Charles David, natokea kwenye kanisa la Winners Chapel International, na nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuelekezana ndugu yangu hapa baadhi ya mambo ambayo kidogo hayaendi sawa, baadhi ya mambo kidogo ambayo tunapishana pishana tunashindwa kuelewana. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuelekezana kwa moja na mbili na tatu. Asante.
Haya, asante sana. Kama ulivyosikia amejitambulisha. Ni muhimu sana kwako basi kuweza kuambatana nasi ili kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yako kiweze kukusaidia. Unajua katika ulimwengu huu ambao tuko nao inaomba kutumia akili sana. Na hapa kwenye Dot Connect TV unakwenda kujizolea maarifa, mambo mengi uliyokuwa hujayafahamu utayapata kutoka Dot Connect TV. Ambatana nasi tangu sasa hadi mwisho wa kipindi hiki. Najua ni mengi utakwenda kuyafaidi na utakwenda kujuta kwa muda wako ambao umetupa. Hatutakuwa kwa muda mrefu zaidi. Ndugu, asante na karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Ndiyo, kwanza kabisa nilitaka kujua pamoja na watazamaji wangu ni tangu ulivyozaliwa ulizaliwa katika dini ya Kikristo ama vipi?
Kusema kweli ni kwamba mimi nilizaliwa kwenye dini ambayo inajulikana watu wengi kwamba ni dini ya Kikristo. Lakini ukiingilia kwa undani unakuja kukuta kwamba ni dini ambayo inanenda kinyume na mapenzi ya Kristo. Kwa ni kama watu ambao wanampinga Kristo. Kwa ndio maana mimi nilikuwa pamoja nao kwa sababu nilikuwa bado nipo kwenye zama za ujinga, nilikuwa bado sijajielewa. Na baada ya kuelewa kujua jinsi gani Mungu anataka mambo tuweze kufanya, jinsi gani mapenzi yake yanatimizwa duniani, ndiposa niliweza kufanya nini, niliweza kutoka hapo na kwenda mahala ambapo Kristo mwenyewe aliweza kunipokea.
Na ni nini zaidi kilichokufanya utambue kwamba ile uliyokuwepo sio inayofanya mapenzi ya Kristo, na ni kipi kinakupa ujasiri wa kusema kwamba hapo ulipoenda ndo pazuri zaidi?
Ya, kwa sababu kusema kweli kwamba Mungu huwa anaongea na watu wote sana.
Ndio.
Mungu anaongea na watu wote, lakini njia za kumuelewa Mungu ndo zinakuwa zinawachanganya watu wengi sana. Kwa sababu mimi kabla hata sijatoka huku, sijaelekea kule, nilikuwa nafuatwa na watumishi wa Mungu sana kuja kunipa maombi kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu anataka umtumikie. Lakini mimi kwa kile kipindi nilikuwa naona kama tapoteza muda bure. Nilikuwa sivijali sana. Nikaona pale ambako mimi nipo kwenye ile sehemu ambayo mimi nilikuwa nimekaa, nikaona kwamba hapa ndiko ambako kuna Mungu. Lakini baada ya kutokuelewa na baada ya hapo nilikuja kupata shida moja. Nilipata tatizo ambalo linisumbua, ilikuwa ni ya mwili kuwasha. Yaani nilikuwa nafanya nikitembea tu kwenye jua hivi nasikia mwili unawasha sana, nakuwa nakuna sana. Mpaka nifikia stage nikawa ninashindwa hata kutembea. Hata shuleni ambako nafanya kazi, nilikuwa nikifika shuleni mbele ya wanafunzi, mwili unakiniwasha vile. Nilikuwa naacha kufundisha natoka. Natoka narudi nyumbani.
Lakini mpaka hapo sijajibiwa swali langu. Nataka kujua ni kitu gani kilikufanya kutambua kwamba kule ulipokuwa sio kwa kweli na hapo ulipo ndo penyewe sasa.
Yeah.
Kitu gani?
Ndio. Kitu kikubwa ambacho kilifanya kwamba mimi niweze kuondoka huku na kwenda kule, vilikuwa ni vitu ambavyo vinafanyika pale ambapo mimi nilikuwa nipo.
Haya.
Bila kuingia kwenye maelezo marefu kwa kina zaidi kutaka kujua kulikuwa kunafanyika kitu gani na nini, lakini nilitaka kujua hapo ulipokuwa awali na katika dini uliozaliwa, walikuwa wakitumia kitabu kama hichi cha Biblia au nao walikuwa na kitabu chao?
Ya, kwa kawaida tunavyojua sote tunatumia Biblia hii hapa. Lakini Biblia ambayo ilikuwa inatumikishwa pale ilikuwa tofauti na kama na hii. Hii hapa ina vitabu 66, lakini ilikuwa na vitabu 72. Kwa kuna vitabu vingine kama vingapi ambavyo ukija kuangalia vimeongezwa pale. Kwa hiyo tukija kuangalia kufuatana na historia ya Biblia, Agano la Kale lilianza kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka kwenye kitabu cha Malaki. Ikaishia hapo. Kutoka kwenye Malaki kwenda kwenye Mathayo pale kulikuwa na miaka 400. Hiyo miaka 400 hapo ndo kulikuwa kumeingizwa vitabu vingine ambavyo vilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Ya. Asante.
Nashukuru ndugu yangu mgeni wangu wa heshima.
Ndio. Asante.
Historia kuhusiana na vitabu hivyo nadhani tutaandaa siku kwa ajili ya mazungumzo kuhusiana na hivyo 72, 66, hilo tutalizungumzia.
Haina shida.
Na lakini ninapokufuata vizuri naelewa kwamba kilichokufanya uondoke kule ni matendo, mambo yaliyokuwa yanafanyika pale, sijui ibadani au kwa wewe uliona kwamba walivyokuwa na abudu ni tofauti na unavyoabudu sasa hivi au namna gani?
Ndio. Ya, kuna tofauti mkubwa sana.
Na utofauti huo ulitokana na nini zaidi?
Kwa sababu sote tunafuata mwongozo wa Biblia. Na kwenye dhehebu ambayo mimi nipo sasa hivi, kila kitu ambacho tunakifanya, tunakifanya kile ambacho Biblia inasema tufanye. Na kile ambacho Biblia inakataa hatufanyi.
Mfasi kufanya
Kwa sababu Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka pale sura 20 mstari wa 4 inasema kwamba
Kutoka 24.
usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sasa na ile sanamu ukawa unaiabudu.
Okay.
Lakini tukiangalia kwenye dini ambayo mimi nilikuwa, kwenye sehemu ambayo mimi nilikuwa kabla, haya mambo yalikuwa yanafanyika.
Ndio.
Sanamu zilikuwepo na zile sanamu zilikuwa zinaabudiwa.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho kinifanya kuona kwamba hawa wapo kinyume na mapenzi ya Mungu. Sababu kama Mungu aliacha, kama Biblia ipo hapa, hii Biblia ni neno la Mungu na Biblia ndiye Mungu. Kwa tunaamini kwamba maneno ya Mungu ndiye Mungu, maana Mungu mwenyewe amesema kwamba yeye ni neno.
Ndio.
Na baada ya mimi kusoma na kuja kuangalia vitu ambavyo vinafanyika, nikaja kuona hapana, hapa sio.
Okay.
Kwa hiyo ni kwa kitu kikubwa ambacho kiliweza kunifanya mimi niweze kufanya maamuzi.
Asante sana. Na ni nini zaidi kilikuvutia kuwa kwenye Winners usio kwenye dini zingine?
Ya, kitu kikubwa ambacho kinifanya mimi niwe pale, kitu cha kwanza ambacho kinivutia sana ni mafundisho ambayo tulikuwa tunapewa pale.
Dhehebu zingine samani, yeah.
Mafundisho.
Na je, una uhakika sehemu zingine hawapani mafundisho kama hayo?
Wanapana mafundisho lakini yapo na tofauti kama pale. Kivipi? Kwa sababu nadhani nikatoa hata mfano nikasema mfano watu ambao mabwana mifugo ambao wanafugaga wanyama, naweza kuwa na wanyama wengi ambao nawafuga.
Ndio. Ndio.
Lakini sehemu ambayo napelekaga wale wanyama wangu wakale, ikiwa ni sehemu ambayo haiko vizuri sana ule mnyama aridhiki. Si kwamba mnyama wangu ataponyoka tu kidogo akienda sehemu nyingine ambayo anakuta majani mazuri, hatarudi tena pale.
Kwa hapo nimekuelewa.
Yeah.
Nimeelewa kwamba Winners unapata chemchem ya maneno mazuri yanayokuvutia na kweli yanakulea vizuri kiroho.
Sana. Ndio sana.
Asante, ubarikiwe sana. Lakini nilitaka pia tuzungumzie hili swala, maana kuna siku tulipata nafasi na tukadiscuss mimi na wewe kuhusiana na masuala ya vyumba vya maombi, na ni hayo nilitaka tuzungumzie, hata kama niliintroduce kwa mambo mengine kutaka kujua kidogo kuhusiana na ulikotoka, lakini nataka hapo kwanza kabisa nilitaka utuambie kirefu zaidi, hata ueleze watu waweze kukuelewa, watazamaji wangu waweze kukuelewa, ha?
Yeah.
Waelewe ni nini chumba cha maombi. Maana nilikusikia sana siku ile ukawa unaeleza chumba sijui maombi vitu kama. Nataka na mimi pamoja na watazamaji wangu tuweze kuelewa chumba cha maombi ni nini.
Okay. Chumba cha maombi kwa tunaweza tukachukua, kuna ainisho tofauti tofauti.
Nitahitaji uweze kutueleza chumba cha maombi ni kitu gani, maana wapo ambao labda hawajui chumba cha maombi ni nini. Labda wamesha kusikia, wengine hata hawajasikia kati ya watazamaji wangu. Kwa hiyo tunataka tupate maelezo.
Yeah. Kwenye chumba cha maombi, chumba cha maombi ni sehemu kwanza moja ambayo Mungu anapatikana. Na ni sehemu pia ambayo watu wanakuja Kuweza kumjua Mungu na kupokea muujiza wao.
Asante. Sehemu ambako Mungu anapatikana, watu wanakuja kupokea muujiza.
Ndiyo.
Na kwa nini iwe kitu kinaitwa kanisa tena? Kama kuna maombi ambako Mungu anapatikana hapo, kwa nini ipo kanisa?
Kitu ambacho hujakielewa ni kwamba kanisa na maombi ni vitu vile ambavyo vinabebana. Ni vitu vile ambavyo vinabebana, na ndio maana ukifika kwenye zehebu letu pale Winners tuna kanisa, na hiyo kanisa ndio inatumika kama maombi. Hatunaga chumba special kwa ajili ya kusema hichi ndio chumba cha maombi, no. Yaani tunaingia humo, ikiwa ni Jumapili tunasali humo humo, ikiwa siku za maombi tunaingia humo tunaomba.
Ya, unataka kumaanisha kwamba kanisa ndo ina maana ile ile ya sehemu ambako Mungu anapatikana, watu wanapokea muujiza kanisani hapo?
Ya, kiukweli ni kwamba sijamaanisha hivyo.
Maanake umesema vyote ni kitu kimoja,
Umeelewa tofauti. Nasema ni vitu ambavyo vinabebana, lakini sio kitu kimoja.
vinabebana. Okay.
Maana vitu vile ambavyo vimeambatana.
Okay.
Ni kama pete na kidole.
Tunaomba utueleze, maana mimi kwenye kidole changu sina pete na nina kidole na kinaenea.
Yeah. Yeah.
Tunaomba utueleze tukuelewe.
Ni kwamba kwenye chumba cha maombi, kwanza tuanze kwenye kanisa.
Ndio. Ndio.
Kanisa, kipindi ambacho Yesu Kristo alikuja hapa, Yesu Kristo aliacha kanisa.
Ndio.
Na nafikiri niliwaambia kwamba siku ile niliwaambia kwamba kanisa sio jengo, hapana.
Ndio.
Kanisa ni mioyo ya watu.
Yes.
Na Yesu Kristo alivyoacha kanisa, aliacha kanisa, ndio maana alisema kwamba atakaporudi atakuja kulichukua kanisa. Sio kwamba alipoenda kwamba aliacha kanisa ambalo inaitwa Roman Catholic, akija atakuja kuchukua Roman Catholic anaondoka, sio hivyo.
Ndio. Au hiyo Winners.
Au anakuja kuchukua Winners ndio anaondoka, hapana, sio hivyo.
Ndio.
Bali kanisa inachukua neno kusema kwamba ni wale watu ambao wanaenenda kinyume, wanaenenda sawa sawa na mapenzi yake, ndio kanisa lake. Yaani wewe unajulikana kama ni mmoja kati ya kanisa la Kristo, kwa sababu kanisa la Kristo, tukisema neno kanisa, kanisa lina ainisho tofauti tofauti, na muungano wa watu wengi, muungano wa watu wengi wanatengeneza kanisa.
Ndio. Yes.
Muungano wa watu tofauti tofauti wanatengeneza kanisa. Pia kanisa ina kwenye neno lingine inajulikana kama mwili wa Kristo.
Ndio.
Na muungano wa viungo vyote ambavyo vinatengeneza mwili wa Kristo ndio wale wa Kristo wote ambao wanaenenda sawa sawa na mapenzi yake, ndio wanatengeneza kanisa la Kristo.
Ukiwa unaenda kanisani na hutendi mapenzi ya Yesu, wewe sio kanisa. Aya, nilitaka asante.
Wewe si kanisa la Kristo kabisa.
Kuna sehemu moja ambako mpaka sasa sijakupata. Nataka kuelewa kuhusiana na maombi. Maana umesema hivi ni sehemu ambako Mungu anapatikana.
Yeah. Napatikana. Yeah.
Lakini pia watu wapo wanapokea muujiza, si ndio? Sasa kwa mimi nilivyoelewa kabla na hivi ninavyovipata hapa, inawezekana na mtazamaji wangu huko kuna utofauti mkubwa. Ndio maana nataka uwe wazi kuweza kutuelewesha vizuri, maana inasikika sana na watu wengi wapo. Nadhani hata wao ushawahi kuona watu wanavaa kanzu kanzu, vitambaa, wanaenda kwenye maombi. Sasa ndo hapo nilitaka kujua hayo maombi wanakuendaga ni maombi gani?
Yeah. Yeah, kwanza kitu kikubwa ambacho inabidi uelewe kwamba kwenye maombi watumishi wa Mungu ambao wanafanya huduma mle, kuna wale ambao wanakuwaga ni waombezi na kuna kuwaga waombaji. Watu wanapoenda kwenye maombi, waombezi na waombaji. Waombezi ni wale ambao kazi yao kubwa sio kujiombea, ni kuombea wengine.
Okay.
Na ndio maana mimi mfano wangu mimi ni muombezi, mimi sio muombaji.
Wewe kwenye kanisa lenu wewe ni muombezi.
Mimi ni mimi sio muombaji.
Ina maana unaombea watu.
Naombea watu.
Kama sisi hapa unacho natuombea.
Naombea.
Unaombea na watu wengine.
Yaani naombea ulimwengu mzima kwa jumla. Lakini muombaji yule mtu ambaye anapofika kwenye maombi, kazi yake kubwa ni kujiombea yeye binafsi, mahitaji yake.
Okay.
Wala hagusi mahitaji ya watu wengine, anagusa mahitaji yake peke yake kwenye maombi.
Anapofika wapi? Kwenye maombi.
Yeah.
Sasa hapo ndo nataka kujua, kwenye maombi sasa ndo wapi hapo unaposema anapofika kwenye maombi?
Nafikiri jibu nimeshakwambia, lakini bado hujanielewa.
Haya.
Nimesema kwamba kwenye maombi, sehemu ambayo inaitwa maombi ni sehemu ambayo watu wanafika, moja, kupeleka matatizo yao kwa Mungu, matatizo yao yaweze kufika kwa Mungu, moja. Na pili, Mungu aweze kuwa jibu kwa mahitaji yao.
Asante, nimekuelewa.
Ndio.
Lakini nataka kujua kama mtu asipoenda hiyo sehemu wewe unayoita maombi na akamwomba Mungu chumbani kwake au popote akiwa mwenyewe, Mungu hawezi kujibu mahitaji yake?
Ya kitu ambacho unabidi ukielewa ni kwamba sehemu ambayo kuna maombi, yaani sehemu ambayo tunaweza kusema maombi ambako watu wanaenda na kweli, ambako Mungu kile unachokisema Mungu anasikia direct mara moja, tofauti na kwako.
Yeah.
Kwako unaweza kufika nyumbani kwako kakaa, unafanya maombi, unafanya maombi, ukasema hapa Mungu amenisikia, lakini Mungu hajakusikia. Kweli Mungu anakuona.
Na ni nini kinaleta hiyo connection ya direct ambayo imepatikana hiyo sehemu ya maombi na ikakosa nyumbani?
Ya kitu cha kwanza, sehemu inabidi iweke wakfu mikononi mwa Mungu.
Nini kinaleta? Ndiyo.
Maana kile sehemu inabidi uiweke kwenye mikono ya Mungu. Sasa unaweza ukafika kwako nyumbani kwako kwenyewe hakujatawaliwa na Mungu. Sasa hata maombi ambayo utafanya hapo yanakuwa hayafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu yanaziwiliwa.
Kwa hiyo naamini nyumbani kwako wewe hakujatawaliwa na Mungu.
Nyumbani kwangu mimi Mungu yupo, amepatawala, kwa sababu ni sehemu yangu mimi, sehemu ambayo imewekwa wakfu kwenye mikono ya Mungu.
Ndiyo. Na kama unaweza ukaomba ukiwa chumbani kwako na mke wako au wewe mwenyewe, Mungu hawezi kusikia? Ndo swali langu.
Unapoomba peke yako, kitu kikubwa ambacho Mungu anakihitaji kwenye maombi ni utakatifu.
Kikubwa hicho.
Kitu
Naamini hicho ndicho kinacholeta connection, si ndio?
cha kwanza, sijamaanisha hiyo. Kitu cha kwanza ambacho kinamfanya mwanadamu kusikilika kwa Mungu ni utakatifu. Ndio hatua ya kwanza.
Okay. Utakatifu.
Utakatifu. Kwa unapokuwa mtakatifu, chochote kile ambacho unakiomba kwa Mungu, Mungu anakisikia kwa wakati wote, haijalishi upo chooni, Mungu anakusikia.
Ndiyo.
Kwa utakatifu ni pointi kubwa ni pointi kubwa ambayo inabeba connection kubwa ya kukuunganisha wewe na Mungu.
Yeah.
Maana Mungu ni mtakatifu. Mungu hawezi akakubali mtu ambaye si mtakatifu amsogelee, hapana. Wanamsogelea na wale ambao ni watakatifu. Na sijui kama hapo umenielewa.
Mimi nakupata, ila kuna kitu kingine ambacho ulikizungumza hapo. Ni hivyo tu. Nilitaka pia kujua manufaa ya maombi. Hapana maombi ya kuomba, maombi haya tunayozungumzia ya sehemu hiyo, manufaa yake kwa Mkristo ni yapi?
Ya, maombi ni silaha kubwa sana kwa Mkristo. Kwa sababu
Maombi hiyo ya kwenda kukaa hiyo fasi moja mnaomba ndo silaha, au hata maombi ya popote kama ulivyosema?
maombi ni silaha kubwa kivipi?
Ndio.
Ngoja nieleweshe hapa. Maombi ni silaha kubwa kwa Mkristo, ambayo Mkristo inamsaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Na katika silaha kubwa ambazo mwanadamu au Mkristo anazitumia sana, anatumia maombi na neno la Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na neno la Mungu bila maombi, haujakaa vizuri. Na unapokuwa na maombi bila neno la Mungu, huwezi kukaa vizuri.
Bila neno,
Kwa hiyo vyote hivi ni vitu ambavyo ni silaha kubwa ambazo huwa zinamfanya Mkristo kutokuanguka.
mtu anafanyeje ili awe na neno la Mungu?
Neno la Mungu linafundishwa na watakatifu wa Mungu.
Unajuaje mtakatifu? Maana hata wewe ulivyozaliwa wale watu waliokuwa nakufundisha ulikubaliana nao, si ndio?
Ya, ndio.
Lakini sasa mwisho wa siku ukaja kuona hapa sivyo. Sasa inawezekana na wengine wako hivyo hivyo.
Ndio. Watakatifu, ukitaka kumjua mtakatifu, moyo wako utakushuhudia.
Unawashauri nini? Moyo wangu.
Nafikiri mwanzo niliongea kwamba Mungu huwa anaongea na kila mtu. Moyo wako utakushuhudia. Kuna mtu ambaye unaweza ukafika ukaenda akuombea, akufanyia huduma, lakini unapofika tu unafaa kumwangalia sema, mimi moyo wangu hujamfurahia. Lakini kuna mwingine tu ukifika tu akasema, kweli hapa nimefika. Na hakuna mtu ambaye amekwambia, unasikia tu moyo umekwambia. Maana yake Mungu ameongea na wewe, amekwambia kwamba hapa sehemu ambapo umefika ndipo penyewe.
Na ni vipi kwa wale ambao huwaga wanasikia sauti ya moyo wao lakini wasifanye kile ambacho sauti inawaambia? Kwa mfano wewe, maana mpaka watu wengine walikuja wakasema kwako Mungu anataka umtumikie, lakini wewe ukaona ni masiara tu.
Ndio.
Sasa wapo wengine watu ambao si afadhali wewe uliambiwa na mtu. Sasa kuna mwingine atasikia sauti kabisa, lakini anaona inawezekana ni upuzi, inawezekana ni mawazo yangu. Hao watu wao unawasaidiaje sasa?
Ndio, unajua Mungu huja kwenye njia tofauti tofauti.
Ndio.
Mungu anaweza akatumia kuongea na wewe kwenye dhamiri safi, na anaitumia mara nyingi sana kwa kuweza kumwepusha mtu na baadhi ya vitu. Na pia Mungu anaweza akatumia njia ya kwanza kama na hiyo. Akiona umuelewi, anabadilishaga mfumo. Anaweza kaja kwenye mfumo wa ndoto. Akiona pia umuelewi, anaweza kubadilisha mfumo akaja kwenye mfumo mwingine.
Akiona umuelewe, anaanza kutumia hadi watu, ili mradi tu uweze kuelewa.
Ndio.
Na pale ambapo umeelewa kwamba kweli ujumbe umetoka kwa Mungu, usipofanyia kazi ando hivyo sasa ndio yaani hicho kitu ambacho unakifanya sasa ndio unaenda kinyume kabisa, kwa sababu pale ambako wewe unaambiwa kitu, fanya kitu fulani, unakipuuzia, fanya kitu fulani, unakipuuzia.
Ndio.
Ule muda ambao ulikuwa unabidi wewe ufanye kile kitu, siku ambayo utakuja sasa wewe ndio unakuja kujielewa, ule muda wote ambao ulipoteza utaufanya, utaurudisha tena upi? Maana yake vile vitu vyote ambavyo ulibidi uvifanye kwa kile kipindi utavifanya tena kwa wakati ambao umeshajigundua sasa. Kivipi? Mfano wewe ulikuwa na umri wa miaka 20 ukapewa ujumbe wa Mungu, na Mungu amekwambia kwamba kwa umri wa miaka 20 uanze kumtumikia. Wewe ukachelewesha mpaka unafikisha umri wa miaka 30.
Ndio.
Umri wa miaka 30 ndio unakuja sasa kujigundua. Ile miaka 10 ambayo umepoteza pale itarudishwa na pelekwa pale kuanzia kwenye 31 na pelekwa, ili mradi ile kazi ambayo alikupatia lazima uifanye. Na kama muda wako wewe ni mfupi, itabidi hiyo kazi uifanye kwa ule muda mfupi.
Kwa hilo umelijuaje? Na labda kwenye Biblia ni kitabu gani kinaeleza hivi?
Hilo jambo ni jambo ambalo sio kwamba naweza kusema kwamba ni jambo ambalo nimeambiwa na mtu au inakuwa hivyo, lakini jambo ambalo linatokea kwa watu wengi sana. Kwa watu wengi sana, yeah.
Okay, mimi nimekupata ndugu mtazamaji, bado tunaendelea na mazungumzo. Kama jinsi unavyoyapata hayo maelezo ndivyo yalivyo. Anakuambia kwamba ili uweze kupata connection nzuri na Mungu, ili uweze kuzungumza na Mungu, unahitaji utakatifu. Na katika huo utakatifu lipo neno la Mungu ambalo linatakiwa lijae kabisa katika maisha yako. Yapo maombi, kila Mkristo anahitaji kuwa na maombi. Lakini pia ipo wazi kabisa, ameeleza ndugu yangu mgeni wangu, ameeleza kwamba kama unao huo utakatifu, hata chooni unapomwomba Mungu anakusikia. Kwa hiyo ndugu yangu, unapojipanga kwenda kukusanyika na ndugu zako kwa ajili ya maombi ni vizuri, lakini hata ukikusanyika na utakatifu haupo ndani yako, basi ni vurugu. Sababu imesemekana na inashuhudiwa kwamba Mungu hawezi kumsogelea mtu mchafu na hakubali pia mchafu kumsogelea. Kwa hiyo unapotaka kumkaribia Mungu, tunaomba uweze kuzisafisha dhambi zako, safisha moyo wako ili uweze kuwa safi zaidi na upate kibali mbele za Mungu, na Mungu akubariki.